Madhara ya kutoitambua sauti na maneno na tafsiri yake. Kwa tutaangalia madhara manne. Jambo la kwanza, neno likishatamkwa linakuja kuua hali yako ya kwanza uliyokuwa nayo, na unapokea roho iliyobeba sauti na hayo maneno uliyotamkiwa, kwa sababu umeshindwa kutafsiri kilichopo ndani ya sauti na ndani ya maneno wakati yanatamkwa, na unapokea roho iliyobeba sauti na hayo maneno uliyotamkiwa, kwa sababu umeshindwa kutafsiri kilichotamkwa juu yako au kilichotamkwa kupitia sauti iliyobeba maneno. Na nilikwambia pale nyuma ya kwamba sauti ina roho, inabeba roho, maneno yanabeba roho. Kwa hiyo sauti ukiisikia bila ya kuwa na neno, ile sauti inakuwa na roho. Na ndio maana kuwa makini sana kwenye sauti za wanyama, sauti za ndege zinapolia. Viumbe hai vinatumiwa na adui kwa njia ya sauti. Wangapi wanajua ndege mmoja anayeitwa bundi? Kwa nini bundi amekuwa tishio sana wakati wa usiku? Bundi sio tishio wakati wa usiku kwa sura ya umbo alivyo. Ila bundi tishio usiku kwa njia ya nini? Sio muonekano wake. Sasa ile sauti ya bundi linapolia lile bundi, ile sauti ina maneno, haina maneno? Hiyo sauti ina maneno, haina maneno? Haina. Na kwa nini shetani anatumia sana hivyo viumbe? Alichohitaji sio umbile lake, sio mwili, alihitaji sauti iwakilishe roho ambayo inabeba nini? Sauti. Kinachokuogopesha wewe usiku sio mwili wa bundi, sauti, sauti. Sasa jaribu kuangalia kwa nini sauti ikishaachiliwa tu unaanza kuogopa. Kuna roho iliyopo ndani ya ile sauti, ambayo ile roho iliyopo ndani ya sauti ikishaachiliwa tu inakuja moja kwa moja kwenye masikio yaliyopewa nguvu ya kusikia sauti. Kitu gani ambacho kinachotokea mpaka unaogopa? Umesikia lakini hukutoa tafsiri ya ulichokisikia. Kwa ile nguvu iliyoko ndani ya sauti imekuja kudhoofisha hali yako ya kiroho ya ujasiri uliokuwa nayo. Yale masikio yaliposikia yamekuja kudhoofisha ujasiri, moja kwa moja unaingia woga, kwa sababu ulishindwa kutafsiri ile sauti ya bundi imebeba nini.